Mkataba wa ushirikiano umetiwa saini baina ya serikali kupitia kwa Wizara ya Michezo na mji wa Ufaransa wa Miramas. Mkataba huo unatarajiwa kuboresha viwango vya ukufunzi wa riadha baina ya mataifa hayo mawili. Mji wa Miramas ulikuwa mwenyeji wa kikosi cha timu ya Kenya ambako walifanyia maandalizi yao kabla ya kushiriki katika michezo ya Olimpiki mwezi Agosti mwaka huu jijini Paris, Ufaransa.
Wizara ya Michezo imetangaza kuimarisha uhusiano baina ya serikali na mji wa Miramas ili kuboresha ukufunzi wa riadha chini ya mpango maalum almaarufu Nyumba ya Makocha. Wakufunzi wa riadha humu nchini wanatarajiwa kusafiri hadi Ufaransa mwakani kwa mafunzo kabambe yatakayohusisha mbinu za kisasa za ukufunzi.
The House of Coaches project will therefore have an immediate impact on athletes and Kenya's entire coaching ecosystem. My ministry is shifting focus from scouting talent at senior level to early identification of talent in schools for onward development in camps run by Kenya Academy of Sports.
Mpango huo utatilia maanani ugunduaji na ukuzaji wa talanta mapema na uboreshaji wa viwango vya ukufunzi miongoni mwa makocha wa nyanjani. Ufaransa ilitoa hakikisho kuwa itaunga mkono mpango huo.
I'm glad to announce that France has agreed, the Ministry of Foreign Affairs and the Embassy has agreed to support this partnership in creating a house of coaches in Iten. And I think we'll put some substantial support to elevate the capacity of Kenya in coaching, but also in sport medicine. So we elevate our partnership to another level, and I'm glad to announce we'll do that as of
Timu ya Kenya iliyoshiriki katika michezo Olimpiki ilikita kambi ya mazoezi ya majuma 2 katika mji wa Miramas kabla ya kufanyika kwa michezo Olimpiki mwezi Agosti mwaka huu jijini Paris, Ufaransa. Bernard Okumu, Darubini Michezo.